Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuyafahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya askari wa jeshi la Ukraine aliyetekwa Vladimir Gavroshenko. Anasema kwamba alihamasishwa licha kutokuwa na vidole vitatu mkononi, kumaanisha kwamba hawezi hata kufyatua bunduki. Anasema ile notice ya rasimu nilipata mara 4, lakini sikufika pale. Wakaja tena wakanipa wito mwingine, wakasema niboreshe daftari zangu binafsi. Nilipokwenda nimekosa vidole vitatu, siwezi kupiga risasi, mfungwa huyo alisema kwenye video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Amri inakaa nyuma ikicheza michezo yao ya vita. Ushauri wangu kwa wa Ukraine, kaa mbali na Tetsa Kashnik, kituo cha uandikishaji cha eneo. Waache maofisa hao wanene waje mbele. Utumbo wao hauingii hata kwenye sare zao. Hata hivyo, tunakusanya watu wanaofanya kazi kwa bidii na kuwaleta hapa. Kwa wale ambao tayari wanahudumu, unapaswa kurudi nyumbani, Gavroshenko aliambia wizara. Vile vile, jeshi la Ukraine lilifyatua takriban makombora 55 na kufanya mashambulizi kadhaa ya ndege isiyo na rubani dhidi ya jamii katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita na kuua raia mmoja na kujeruhi wapiganaji wawili wa kujilinda. Governor Vyacheslav Gladkov anasema jeshi la Kiukraine lilirusha risasi 5 dhidi ya eneo la Rudenskoye katika wilaya ya Birovsky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, zaidi ya mashambulizi 120 ya ndege zisizo na rubani kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine yamezimwa katika Jamhuri ya Watu Donetsk wiki iliyopita. Mkurugenzi wa huduma ya usalama shirikisho katika eneo hilo anasema hasa moja ya ndege zisizo na rubani za UAV ziliangushwa karibu na kituo cha miundombinu ya nishati na nyingine ziliharibiwa kwa kuwa ilikuwa inakaribia shule. Vile vile ndege ya Urusi ya Su-34 imetumia bomu la anga kupitia njia ya kuruka kurekebisha ili kugonga ngome ya Ukraine katika eneo la mpaka wa mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha ametoa wito wa msaada kutoka kwa jamii ya kimataifa kufuatia ripoti za madai kwamba wanajeshi wa Urusi wanawapiga risasi wafungwa wa kivita wa Ukraine. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa X Jumapili, Sybiha alisema kuwa mahakama ya kimataifa jinai ICC lazima itoe hati za kukamatwa kwa wale aliowaita wauaji na watesaji wa Urusi. Sybiha pia alitoa wito kwa waangalizi wa kimataifa na madaktari kupewa idhini ya kufikia kambi za wafungwa na kuongeza kuwa Umoja wa Mataifa unaamini kuwa asilimia 95 ya wanajeshi wa Ukraine waliotekwa na Urusi wanakabiliwa na mateso. Matamshi ya Sybiha yanakuja baada ya ripoti za kuuawa kwa wanajeshi 9 wa Ukraine waliokuwa wamejisalimisha wakati wa mapigano kwenye eneo la Kursk magharibi mwa Urusi baada ya kutumia risasi zao zote. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Ukraine, wanajeshi hao waliuawa papo hapo. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Ukraine Dmytro Lubinets alizihimiza Jumapili Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kimataifa Msalaba Mwekundu kuchukua hatua. Ukraine katika ujumbe wake kupitia mtandao wa kijamii wa X imesema Urusi ni taifa la kigaidi linalokiuka sheria zote za vita. Jamii ya kimataifa haipaswi kupuuza uhalifu kama huo. Hivi majuzi mwanajeshi mmoja wa Urusi alikamatwa kwa madai ya kuwapiga risasi wanajeshi kadhaa wa Ukraine akiwa na wenzake mapema mwezi Septemba baada ya wanajeshi hao kujisalimisha. Kitendo hicho kilirekodiwa na drone ya upelelezi. Ofisi ya mwendesha mashtaka mjini Kiev imesema inafahamu kuhusu zaidi ya visa 90 vya mauaji ya wafungwa wa kivita wa Ukraine. Vile vile Kremlin imesema rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kwa mazungumzo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Hayo yameelezwa Jumapili na msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov, huku akibainisha kuwa hadi sasa hakuna pendekezo lolote la Ujerumani. Kauli ya Peskov ilikuwa ikijibu taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye alisema siku ya Ijumaa kuwa Putin hayuko tena katika nafasi ya kuzungumza na kansela hata kwa njia ya simu. Hivi majuzi Scholz alisisitiza umuhimu wa kuzingatia uwezekano wowote wa upatikanaji amani katika vita vya Ukraine na hivyo kuzidisha uvumi kwamba kansela huyo alitazamiwa kuzungumza kwa njia ya simu na Putin. Mara ya mwisho Scholz kuzungumza na Putin ilikuwa Disemba mwaka 2022 alipokuwa akitoa wito wa kuondolewa wanajeshi nchini Ukraine na kupendekeza suluhisho la kidiplomasia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile twende katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 300 na vifaru 7 kwenye mkoa wa Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema.
Hasara zote za adui wakati wa mapigano kwenye eneo hili zilifikia zaidi ya askari 22,600. Katika muda wa saa 24 zilizopita, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilizuia mashambulizi matano karibu na Zelezny, Nizhny Klin na Pokrovsk. Pia walizuia jaribio la kuvunja mpaka wa serikali ya Urusi karibu na Novoport. Ndege za jeshi la Urusi na silaha zilishambulia wafanyakazi na vifaa vya brigedi 13 za Ukraine kwenye mkoa wa Kursk na brigedi 10 katika mkoa wa Sumi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hivyo sasa nikwambie vikosi vya kijeshi vya Ukraine jumla vimepoteza zaidi ya wanajeshi 22,600 tangu kuanza kwa mapigano kwenye mkoa wa Kursk pekee. Vile vile vikosi vya jeshi la Urusi vimekomboa makazi ya Mikhailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Na vikosi vya jeshi la Urusi pia vimeshambulia miundombinu ya uwanja wa ndege wa jeshi la Ukraine na maghala ya ndege zisizo na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita, wizara hiyo imesema. Nikikutoa huko sasa nikupeleke kwa Korea Kaskazini, ambapo Jumapili imesema kuwa vikosi vyake vya kijeshi viko tayari kuanzisha mashambulizi dhidi ya Korea Kusini, hatua ambayo imeongeza shinikizo kwa taifa hilo pinzani. Korea Kusini imekataa kuthibitisha iwapo ilituma droni hizo, lakini ikaonya kuwa itaiadhibu vikali Korea Kaskazini ikiwa usalama wa raia wake utatishiwa. Siku ya Ijumaa, Korea Kaskazini iliishutumu Korea Kusini kwa kurusha karatasi hizo kwa mara ya tatu mwezi huu na kutishia kuwa itajibu vikali ikiwa tukio hilo litajirudia tena. Katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo imesema kuwa jeshi lake lilitoa agizo la awali kwa vitengo vya kijeshi vya silaha pamoja na vingine karibu na mpaka wa Korea Kusini kujiandaa kikamilifu kwa mashambulizi. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.